Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, na ndio maana utaona wengi wakifanya hima ili kuwapa wadogo wao elimu. Karibu katika shule hii ya Open School Learning Center. Hapa tunakutana na wanafunzi hawa wa kidato cha 4 wakiwa kwenye harakati za kufukuza ujinga. Shule hii inasalia kuwa chimbuko la elimu kwa wasiojiweza. Haingalikuwa basi wengi wangeteseka.
This school has been, at least it has been helping this community and some other people, those who are in need, in fact.
Mwanzilishi wa shule hii Mika Juma, ambaye anasema kuwa aliona haja ya kuianzisha pale alipoona eneo hili imekuwa vigumu kwa wanafunzi kuendelea na masomo yao baada ya masomo yao ya shule ya msingi.
So when I interviewed them, the reason why they are not in school, their response was that tumemaliza shule. Mumemaliza shule at this age? Then wakaniambia wamemaliza shule, wamemaliza standard 8, and going to form 1 to them was a luxury because one, their parents could not afford. Two, within their families hakuna mtu amewahi kwenda shule.
Anasema kwamba japo matatizo yanayowakumba kama shule ni mengi, kama vile ukosefu wa miundo msingi bora na hata madawati kukosekana ya wanafunzi kutumia, linalowasukuma hapa ni kuona kwamba kila mwanafunzi kutoka eneo hilo anapata fursa ya kupata elimu kikamilifu. Na hii leo ulimwengu unapoangazia mchango wa elimu katika kueneza amani na kuleta maendeleo miongoni mwa jamii, anasema kwamba kwa kiasi fulani uanzilishi wa shule hii umeweza kukabiliana na uhalifu eneo hilo.
Tofauti iko kubwa sana. Naweza iweka kwa categories kama mbili ama tatu. Ya kwanza ni ile ninasikia kutoka kwa community, kutoka kwa ofisi ya chief, kutoka kwa ofisi ya Runda Police Station, kutoka kwa ofisi ya makanisa.
Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 2012 kwa sasa ina takriban wanafunzi 87 na walimu 8 ambao wamejitolea kufunza wanafunzi hao ili angalau wapate kuwa na maisha mazuri ya baadaye. Gloria Milimu, K24, Wikendi.